Amesema mmoja wa watu ambaye mwenye hikma, man ibtagha sadiqan bila aibin asha wahida, mwenye kutafuta rafiki asiyekuwa na kasoro ataishi peke yake kila siku. Ukitafuta rafiki ambaye hana kasoro utaishi peke yako kila siku, kwa sababu yule rafiki ambaye utakuwa naye lazima kuna kasoro atafanya nini? Atakuwa nayo. Waman ibtagha zawjatan bila naqsin asha aziba, na mwenye kutafuta mke ambaye hana kasoro, hana aibu, ataishi hana mke. Labda uletewe mke wako kutoka wapi? Mbinguni, ashushwe, uambiwe shekhe, hadhihi zawjatu, haya, huyu mke wako. Lakini kama ni hawa waliozaliwa na baba na mama, hawa kasoro zimefanya nini? Zimejaa hivi. Na inawezekana shekhe ukaoa mwanamke wewe ukijua yuko sawa kabisa, lakini baada ya hapo waingia chumbani wamkuta ubavuni ana bonge moja la donda. Ni kasoro, si kasoro hiyo? Wafanyaje shekhe hapo? Akili yote yaruka, sio shekhe? Akili yote afanya nini? Hawa shenzi hawa, mbona hawakunieleza kama huyu mwanamke yuko hivi? Tumia upole na hikma, muulize kwanza yule mwanamke, imekuwaje ukawa hivi? Kama ni kitu kinatibika, msaidie mke wako apone. Pengine watu wake hawakuwa nani na uwezo, mpeleke akapone shehe, itakuwa umepata ujira na thawabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Au leo wewe watarajia naoa mimi mwanamke nampata ni bikra, wewe ukifika kumbe alikuwa akipitisha malori, mabasi, tuktuk, pikipiki, ukienda mlango ni mkubwa, waingia wazama kama ilivyo. Sasa usianze kukaa wewe mwanamke mshenzi, kumbe malaya wewe. Mimi shekhe ya nini? Mstiri shekhe. Kama wataka bikra katafute mwanamke mwingine, lakini huyo awe mke inshallah wa kwanza. Wa man ibtagha habiban biduni mashakil, na mwenye kutafuta mpenzi ambaye hana matatizo, asha bahithan, ataishi hali ya kuwa kila siku anatafuta mpenzi. Kama wataka mpenzi ambaye hana matatizo, basi kila siku utatafuta mpenzi ambaye hana matatizo na wala hautopata. Waman ibtagha qariban kamilan asha qati'an lirahimihi, na yule ambaye anatafuta mtu wa familia ambaye hana kasoro, ataka mtu aliyekamilika aliyenyooka, basi huyu atakata uzao, atakata kizazi. Leo si inafikia wakati ndugu kwa ndugu wanashikiana visu au mapanga, sio? Wallahi sitamani kabisa wewe kuwa ni ndugu yangu, basi tu nimezaliwa tumbo moja mimi na wewe, lakini wewe ufai. Sasa ikifikia mahala umwambia ndugu yako maneno hayo, ina maana unamhukumu Allah ambaye aliyetaka huyo awe ndugu yako. Wakati mwingine tumia akili. Ni ndugu yako kweli, kama mabangi, kama ni mtu ambaye anafanya maasi, ndugu yako tu, huwezi kumkata. Lazima yule ndugu yako uwe na hikima ya kumueleza, kumuongoza, umwambie ndugu yangu ni kweli, lakini hili unalofanya sio sahihi. Ni tumia hikma. Lakini watu wa nje wanamtenga, wakimuona shetani huyo apita, na wewe ukimuona we shetani mwana haramu wewe, usikanyage nyumbani kwa, wallahi ukikanyaga na kukata panga, atabadilika vipi bila nasaha zako? Tumia hikma na busara. Kisha anamalizia maneno yangu, anasema idha lam tajid laka haqidan fa'lam annaka insanun fashilun. Anasema usipopata mtu wa kukuwekea chuki na kukukasirikia, fahamu wewe katika maisha yako umeshindwa. Mwanadamu ambaye aliyefaulu katika maisha yake anatakiwa awe na mtu ambaye anayemchukia. Halo, mwanaelewa vizuri eh? Jamaa akikuona yule shenzi yule sana. Auliza shekhe, kwani kakukosea nini? Basi tu mimi naona akipita mbele yangu kama kanipitia shetani, jua wewe umefaulu. Lakini wewe ikiwa wapita watu wote wakupenda, Sheikh salamu alaykum, Sheikh salamu alaykum, jua wewe kuna sehemu umekosea. Lakini lazima kuwe na pande mbili. Kuna wale ambao wanakuchukia wakikuona wanatema mate tu, na kuna wale wakikuona salamu alaykum Sheikh, basi jua umefanya nini, wewe umeweza. Hata ndani ya nyumba hautakiwi kupendwa siku zote. Kwa sababu gani? Yule mwanamke kuna siku anaamka tu kakasirika. Mumelala kitanda kimoja, mmefanya starehe zenu, mkacheka, mkatia stori, Lakini asubuhi ukiamka amekula wambu zishe, kakasirika mwanamke. Salamu alaikum, kula kama ni chakula ushibe. Mke wangu, si tumelala vizuri mimi na wewe, wanitafuta na utayapata. Jua basi wewe ni mume bora ndani ya nyumba. Lakini ikiwa kila siku asubuhi mkiamka pale, salamu alaikum, sweetheart, alaikum salam, kila siku, hebu jiangalia umekosea wapi, pengine wachapiwa ujui.